Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.
Tumeamua kuja kufanya hapa shuleni kwa sababu kubwa tatu. Sababu ya kwanza, hii shule tumekuja tuisimamie kwa karibu, kwa sababu mkuu wa mkoa amekuja kutembelea hapa shule hii ya sekondari Mikumi mara mbili, akakuta changamoto nyingi. Ya kwanza, changamoto aliyokuta hapa, usimamizi wa uongozi haukuwa mzuri, hasa mkuu wa shule hii. Na tumekuja kwa karibu, tukija hapa tutaona usimamizi na tutatoa maoni ili shule iweze kusimamia vizuri, kiasi kwamba alitoa maagizo mkuu wa shule hii ya Mikumi aondolewe, na tulishamuondoa. Sasa hivi tuna mkuu wa shule ana wiki moja tu, anaitwa Mashauri, tumemleta. Kwa hiyo tuongee naye kwa vizuri aweze kusimamia shule hii, kwa sababu alishakuja mkuu wa mkoa mara mbili akakuta mkuu wa shule hayupo na walimu karibu 9 walikuwa hawapo. Kwa tumekuja hapa kama timu ya pamoja ili tuanzie hapa katika usimamizi wa shule, ili tuweze kutawanyika kwenda katika shule nyingine tusimamie vizuri, tuwape miongozo mbalimbali. Lakini sababu nyingine, Mikumi ni sehemu ya kivutio. Hapa Mikumi ni mahali ambapo kuna mbuga ya wanyama. Kwa tunapokuja hapa pia tunakuja kufanya utalii kwa namna moja au nyingine, kwa sababu tumeona wanyama, kuna tembo hapa, kuna nyati, kuna twiga, kuna swala na wanyama mbalimbali. Kwa sababu tunapofanya hizi kazi, tunafanya kazi lakini pia kuna muda wa kuweza kupumzika, kuweza kutalii, kuweza kurefresh mind ili tuweze kufanya kazi kwa ufanisi. Na la tatu, kwa nini tumekuja hapa? Tumekuwa mara nyingi tukifanyia kazi au vikao hivi ofisini. Sasa tunapokuwa ofisini labda pale ngazi ya mkoa au tunapokuwa ngazi ya halmashauri, kunakuwa na interference, kunakuwa na mwingiliano wa kazi. Utakuta ufanisi wa kikao haui mzuri sana. Tukaona tuje huku shuleni ambapo kuna ukumbi, tunashukuru hapa kuna ukumbi ambao una vitendea kazi, kuna kompyuta. Kwa hiyo tukikaa hapa kwenye ukumbi tutatulia kiasi kwamba hata tukipata maelekezo ni rahisi. Wale tulioachia ofisi kule tunawapa maelekezo kule, wanafanya kwa njia shirikishi, ila tunakuwa tuna concentrate, tunatulia ili kuweza kufanya kikao kwa ufanisi kufikia malengo na mikakati tutakayoiweka.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali zinazohusiana na masuala ya kielimu, bofya kitufe kilichoandikwa subscribe, pia bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante.